Name is Wangechi Winnie, and I am excited to be here with Alex Mwakideu. And we have a few questions on getting to know you and what you've been doing over the years.
Mhm. Mm.
And maybe for starters, we'd love to know what kind of child was Alex Mwakideu growing up?
Ah.
Mm.
Story yangu haijawachokesha Wangechi kabisa.
Haijatuchokesha. We can always listen to it over and over.
Eh? What kind, very interesting by the way. No one has ever asked me that question. What kind of a child that I was growing up.
Mm-hmm.
Wow.
Mm-hmm.
Nilikuwa tu ni mtoi wa ghetto, mtoi wa mtaani, mtoi tu amesota, mtoi amechangamka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naweza sema nilikuwa ile kitu nataka niipate na nitaipata. Nikiwa mtoi tu by the way.
Mm-hmm. Okay.
Mimi yule mtoi nilikuwa nikitoka asubuhi home narudi usiku kulala.
Mm.
Unaelewa?
All right.
Nikitoka mtoi tena mtoi kabisa, lakini nikitoka home narudi usiku kwa maanake home pia hata dishi ilikuwa hamna. So unakaa nyumbani kufanya nini?
Mm.
So huko nje nje ndo unajipanga panga, wale watu wa kwenda kupanda miembe na kukula maembe, kula makunazi, kula zambarau, najua uelewi nini hapa saizi. Vitoria, najua uelewi hivi ni vitu gani.
Kweli.
Makoma, mambo kama hayo.
Mm.
Yaani huko mtaani ndo tunatafuta tafuta huko.
Okay.
Kwenda kuokota barigosti, kwenda spaki kuuza barigosti zinapimwa vizuri.
Mm.
Alafu baada ya kupima barigosti unapewa shilingi 7 na sumni. Unajua shilingi 7 na sumni wewe?
What is very ghosty?
Barigosti ilikuwa ni kama kitambo, unajua zile aluminium.
Uh-huh. Uh-huh.
Aluminium ilikuwa ito nini ile? Toothpaste.
Okay.
Ilikuwa iwekwe kwa plastic kitambo.
Mm.
Ushaelewa? Eh? Ilikuwa inawekwa kwa aluminium. Sasa ile toothpaste ilikuwa ukikamua ikiisha, ile aluminium si mnatupa. Sasa mkitupa sisi tunaziokota.
Mm-hmm. Okay.
So ushaona vijana wengi wengi kwa mapipa mapipa wanaokota kwa vitu eh?
Mm.
Sasa kila mtu anaokota vitu zake kule. Kuna watu wanaokota plastic, kuna wengine wanaokota sijui chuma, kuna watu wanatafuta pia zile toothpaste.
Glass.
Sasa sisi tulikuwa tunatafuta toothpaste.
Okay.
Unaziokota kibao, unaziweka katika mfuko wa ugali ule. Unga wa sima ukijaa ni kilo 2.
Mm.
Ikipimwa kilo 2 unapewa shilingi 7 na sumni.
Okay.
So hiyo ndio ilikuwa inaitwa barigosti.
Okay.
So tulikuwa tuna mambo mengi mengi tukiwa watoto. Growing up tulikuwa na mambo mengi huko nje nafanya mengi sana, kuhustle, kutafuta.
Mm.
Alafu narudi home ukiwa uko sawa.
Okay.
Mimi ni mtu wa story by the way sana. So chunga sana, swali lako moja naweza kujibu kwa 30 minutes.
Sawa, sawa. Okay.
Watu wa radio sisi ni watu wa story. Ehe.
Yeah, for sure. For sure.
Swali la pili ma'am, Wangechi.
Mm. School. Ulienda shule gani and how was it for you?
Naam. Mimi nilikuwa shule moja ya kimtaa inaitwa Fahari Primary.
Okay.
Iko pale Kiziwi Chuda.
Uh-huh.
So Fahari Primary mimi nilianza, mimi sikuenda nursery.
Mm-hmm.
Nursery unajua kitabu kulikuwa na nursery.
Ulianza?
Sio tena na hii yenu mnaita kindergarten.
Yes. Mm.
Ama PP1, PP2, PP1.
Mm.
Hizo watoto wangu ndo wanafanya.
Yeah.
Mimi sikuwa na bahati ya kwenda shule kabla ya kuingia primary.
Okay.
Niliingia direct kama direct injection for class 1. Pap.
Okay. Mm-hmm.
Mimi niliingia class 1 but because nilikuwa mshapo. Nilikuwa pia na mshapo. Alafu mimi ni last born kwetu.
Mm.
So wale watoto wakubwa walikuwa shanifunza mambo mengi.
Ushatangulia.
So nikaambiwa tu ukienda utafanya interview, ukipita unaanza darasa la kwanza.
Okay.
Na kweli nilipokwenda interview Fahari Primary, mimi nikapita na nikaanza darasa la kwanza.
Okay.
Lakini ikawa tena ni shule yenye ina changamoto nyingi tu na uhuni mwingi sana.
Mm-hmm.
Baadaye nilitolewa na mamangu nikapelekwa Mikindani Primary ambayo ilikuwa ni shule kidogo nilifanya vizuri sana pale.
Mm-hmm.
Nikaenda National School, Shimo la Tewa.
All right. Which was your favorite subject?
Shimo la Tewa. Eh?
Which was your favorite subject while in school?
In school?
Yeah.
Well, I can't say mathematics, of course. Mathematics was my favorite in primary.
Okay.
Lakini nilipoingia high school tena ni kama ilinilemea.
Mm-hmm. Okay.
Kidogo ilinilemea. Mimi nilipenda lugha sana, Kiingereza na Kiswahili, na nilifanya vizuri sana katika lugha.
Mm. Okay. Mm. Childhood memories. Tunaanza bottom up. Kwa hivyo tuko tu pale.
Ah, bottom up, childhood memories, mimi ni kwenda kuogelea.
Childhood memories.
Nilikuwa napenda sana kwenda kuogelea beach, baharini.
Okay. Mm-hmm.
Kuna mahali kulikuwa inaitwa Chuda Beach.
Mm.
Hiyo nilikuwa napenda. Yaani, mama zetu walikuwa wapendi. My mom never wanted to hear ati kwamba watoto wameenda kuogelea baharini.
Mm.
Ilikuwa utapigwa kama kifo by the way. Unapigwa kama kifo.
Mm-hmm.
Lakini every day ilikuwa lazima uende. Unafikiria ile kuogelea na ile raha iko pale, unasema ile raha ina outweigh ile kiboko.
Kesi baadaye. Ina outweigh consequences pale.
Unanielewa? Ina outweigh hizi consequence. Unasema I can't. So tunaenda beach kwanza, unakaa unasema ah, leo siogelei nitapigwa sana.
Mm. Mm.
Unakaa unaona wenzako wanaogelea, ah, njoo njoo njoo. Ah, unasema potelea pote.
Mm.
So unaingia unapiga maji, that was really awesome. Unaogelea. Shida ni kwamba mama zetu walikuwa na wasiwasi watoto wanazama. Kila mwaka kungekuwa na mtoto mmoja labda amezama, amekufa maji.
Oh yeah. Mm.
So walikuwa wanajua kwamba tukienda kule unaweza kupoteza mtoto wako.
Mm.
Yeah, so tulikuwa tunaogelea na tulikuwa tunashikwa na tulikuwa tunachapwa sana.
All right. After school, Uli after, do you go to campus?
Sikuenda. Mimi ni wale wanaitwa trained broadcasters.
Okay.
Trained broadcasters.
Okay.
Mimi sikuenda campus kusomea utangazaji.
Okay.
Lakini nilikuwa eh?
Learning on the job. Ile learning on the job.
Ah, sikuenda.
Okay.
Mimi nilitrainiwa kama mtangazaji kuanzia mahali nilikuwa kwanza kabisa huko Mombasa.
Mm. Okay. Mm-hmm. Mm.
I was trained as a journalist na watu walikuwa wamesoma, kwa sababu nilikuwa na hiyo talent na nilikuwa na hiyo sauti.
Okay. Okay. Mm.
Kaenda pia training Deutsche Welle Ujerumani, I was trained there.
Mm.
Pia nikatrainiwa na jamaa wengine anaitwa 2K Plus wako London, tukatrainiwa kureport live.
Mm.
Tukaenda Olympics Beijing, tukaenda kufanya pia trials kule Commonwealth Games Australia.
Mm.
Tukarudi huku na nikatrainiwa na jamaa anaitwa Radio Academy kina Phil Matthews, walianzisha kina Capital, akina Kiss, akina nani, wametrain kina Caroline Mutoko, kina Maina Kageni, katrainiwa pia Radio Academy.
Mm. Okay.
So I'm basically a trained broadcaster, not really kwenda shule ile university kusomea utangazaji, hamna.
Okay. All right. After school, how was your transition? Did you like immediately now start the training and got a job, or did you like engage in other activities, money making activities?
Nilikuwa sana kwa drama.
Okay.
Drama ndo nilikuwa.
Mm-hmm.
By the way, si drama tu kuact on stage, lakini tulikuwa tuna act on stage na tulikuwa tunalipwa.
Okay.
Okay, so nilikuwa actor mimi.
Mm.
Hata sasa hivi ukiangalia bado na act, nimerudi tena kwa drama. Ukiniangalia kuna movie kama Nafsi iko katika Netflix, niko ndani.
All right.
Kuna movie kama Mofire iko katika Netflix, niko ndani. So nilikuwa drama sana kitambo na tulikuwa tunapiga
Mm. Mm.
professionally, by the way. So that's what I used to do, na hiyo ndio ilinifanya nikaingia kwa radio.
Mm. Mm.
Yeah, because starting radio niliingia kama msee wa kutengeneza commercials, radio scripts, which did very well, na eventually nikaingia kwa news team, na eventually nikaingia kwa utangazaji.
Mm-hmm. Mm.
Naam.
Do you have like a high ile mwaka ambayo ni highlight kwako yenye unasema after this year that is when you got your breakthrough or something like that?
My breakthrough.
Mm.
My breakthrough was, I would say, when I came. All right, kuna breakthrough mingi mingi ndogo ndogo, eh? Breakthrough mingi ndogo ndogo, but the biggest, I think the biggest breakthrough was, of course, getting a job here in Nairobi.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, my first job here in Nairobi. Sitaki kutaja hicho kituo, nimekitaja sana.
Okay.
Kazi yangu ya kwanza pale, alafu nikakuwa teamed up na ndugu yangu Jalango.
Mm. Okay.
So when that team ililetwa pamoja, I think hiyo ndio ilikuwa breakthrough ya Alex Mwakideu.
Okay.
Ndo nikajulikana sana nchini, nikatambulika sana nchini, na brand ya Alex Mwakideu ikagrow zaidi to where I am today.
Mm. Mm. All right.
Yeah.
We know you as a very bubbly person. Kidogo, very bubbly.
Very what? Okay.
You're out there, you're extroverted.
Yeah.
Do you have moments where you feel low, maybe you get breakdowns or something?
Yes, I do. Yes, I do. Oh, yes, I do.
Mm-hmm.
Oh, yes, I do. Mimi, I'm a very family person.
Okay.
Napenda familia sana.
Mm.
Alafu napenda watu wa kwangu sana. That means my wife and my children, my siblings, my relatives basically, all right?
Okay. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Even upande wa kina mke wangu.
Yeah.
So kuna hizo moments. There's a time when madhangu alikuwa mgonjwa sana na saratani, cancer.
Mm. Okay.
There's a time pia sister yangu alikuwa na saratani.
Mm.
Sister yangu alikuwa anaishi majuu, alikuwa anaishi Luxembourg.
Mm.
And alikuwa na cancer. Na alijaribu sana akaja nchini Kenya before imlemee ile cancer.
Mm-hmm. Okay.
So we had moments together.
Mm.
And then even flying back to Luxembourg, it was a real struggle kwa ndege pale.
Mm.
I remember the day when I called my brother.
Mm-hmm.
My brother also lives in Germany.
Mm-hmm.
So brother yangu alikuwa yuko naye kule Luxembourg.
Mm.
Alikuwa naye hospitali. Nikamuuliza, "Can I talk to my sister Amy?"
Mm-hmm.
Akaniambia sawa, akampatia simu. She could not even talk.
Okay.
So alikuwa tu anaitikia ile mm. Unajua mtu ni mgonjwa kabisa.
Yeah.
So mimi namuongelesha, najua kwamba yanisikia, lakini najua kwamba haezi reply kwa line ya simu.
Mm.
I'm telling you, that was one of my lowest moments in my entire life.
Mm.
In my entire life. Have you ever felt like you're helpless?
Yeah.
Like there's nothing you can do about it. And you feel you wish you could do something, but you can't.
Yeah.
You can't do anything. As in, in my heart, I knew this is it. This is it.
Mm.
I'm losing my sister.
Okay.
After that phone call, because I was somewhere in a bar, it was in 2019, tuko katika bar fulani, ni mchana tu, na drink yangu ilikuwa kwa meza.
Mm. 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 Mm.
By the way, sikurudi kwa drink, nilienda straight kwa gari, kafungua gari nikaingia.
Mm.
I cried, nililia sana, nililia na uchungu sana, na nililia na hasira sana.
I'm sorry for that.
That was one of the lowest moments.
Okay.
Yeah.
All right. How does your day look like? Ukiamka asubuhi, itinerary ya siku yako.
Mi nikiamka asubuhi, straight away naenda zangu msalani.
Mm. Okay.
Unajua sisi katika umri wangu, sisi ni watu wazima.
Okay.
When you grow up you start understanding a few things.
Mm. Mm.
Usitoke nyumbani uje huku nje uanze kusumbuka sumbuka unatafuta msala.
Kweli.
Unataka kwenda msalani.
Mm.
Haja zako zote zimalize nyumbani. So that huku nje wewe sio mtu ambaye unataka kwenda.
Mm.
Kwa mfano uko kwa club, watu wanapiga sherehe, watu wanacheka, watu wanaenjoy, watu wanakatiana, watu wanaburugana huku na kadhalika, wewe uko msalani unaenda haja kubwa.
Mm.
What is wrong with you? Are you getting? Are you okay?
For sure.
Are you okay?
Mm-hmm.
So number one, before you leave the house, nenda hiyo haja yako kubwa, malizana nayo.
Mm. Empty.
Program your body in a certain way where ukiwa huku nje unakuwa mtu wa heshima.
Yeah. Mm.
Kurauka, number one, before you leave the house, make sure umefanya haja zako zote. Ushanielewa eh?
Mm-hmm.
Inakusaidia pia huku nje nje, wewe si mtu unaachilia achilia all the time. Ushanielewa eh?
Kweli.
Umetulia, unaweza kaa na watu mahali umetulia.
Mm.
So number one, that's very important.
Mm-hmm. Okay.
Then after that, take a shower, brush your teeth, clean yourself, ile inaitwa nini ile? Yaani kujiangalia na kujipenda.
Mm.
Toka pale, paka mafuta mwili mzima.
Mm.
Unajua wanaume wengi watakage kupaka mafuta mwili mzima.
A very important thing to highlight.
Paka mwili mzima. Eh?
Very important thing to highlight.
What is wrong with you?
Wanaume wengi ni kama they
Yes. Ati napaka mkono huko, napaka mkono. Wewe shida yako nini? Unataka mgongo ikae kama ya mamba?
Mm.
Utatoka nje pale utapata mtoto kama Wangechi huyu, mtakatiana leo na bahati nzuri akutunuku leo.
Mm.
Mgongo mamba. What is wrong with you? So paka mafuta sehemu zote. And when I say sehemu zote, haimaanisha sehemu zote.
All right. Zote zote.
Ushamaliza vile, vaa nguo zako vizuri, smell nice, piga maperfume roll on na nini. Make sure you're smelling nice na nini. And then after that I pray.
Mm.
After all that I pray. When I'm clean na nishavaa kila kitu, normally I sit down with my wife, we hold hands together and we pray.
Okay. Mm. Okay.
Every single day.
Mm.
Then after that I leave. Baby, good day, I love you. Alafu natoka naenda zangu. Alafu nikikuja hapa, kumbuka hiyo time yote sishiki simu.
Mm, all right. Mm.
Mimi sishikagi simu mpaka nifike hapa.
Okay.
Job, by the way, sishiki simu hiyo time yote. Mimi sipendage kuamka na uko na simu. What is wrong with you?
Mm. Okay.
So nikifika hapa job ndo natoa simu yangu sasa.
Mm. Okay.
Naona missed calls zangu, naona watu wametuma SMS wanasemaje, naingia mtandaoni kutafuta what's trending, naanza show prep yangu na mapema because nafika hapa 2 hours before the show.
Okay.
So saa 10 sharp niko hapa.
All right. Okay. Sawa sawa. As a presenter, have you ever felt broke or being broke? Being broke?
Bro, kuna maanisha sina pesa.
Yes.
Nikianza kule Mombasa. Nikianza kule Mombasa Wangechi nilikuwa sina pesa jamani.
Mm-hmm.
Nilikuwa sina pesa. Of course nilianzia huko chini kabisa.
Okay.
Lakini tena nilipokuja Nairobi sijawahi kuwa na upungufu.
All right.
Tangu nikanyage jiji, mimi ni mtafutaji sana. Apart from kuwa hewani, mimi ni mtafutaji sana huku nje.
Mm-hmm.
Natafuta hela. So sijawahi kuwa ile kwamba ati sina kitu kabisa, sina kitu.
Mm. Okay. From your entire career life or maybe your entire life, of course, umekutana na watu tofauti tofauti.
Naam.
Have you gathered someone who you're like, I think you're my best friend?
Ah, Jalango.
Mm.
Jalango ni best friend wangu.
Okay.
Sitakudanganya.
Mm.
Mheshimiwa nampenda sana.
Okay.
Ni best friend wangu kiukweli.
Mm.
Shanielewa eh?
Mm.
Unaona kama kwa mfano alipokuwa anajenga nyumba yake Ushago,
Mm.
aliniambia, "Mwakideu, leo naenda kuweka jiwe langu la kwanza na lazima tuende pamoja."
Mm. Okay.
Tulitoka kwa show saa 4, tukapanda ndege tukaenda Ushago, na unajua ile kuchimba mtaro ile ya nini ile mtaro wa kuweka msingi, foundation, tulichimba pamoja ile kuanza mtaro ile pap, alafu jiwe la kwanza mimi nikaweka na jiwe la pili yeye akaweka.
Mm. Mm. Foundation. Mm. Mm.
Ile nyumba yake Ushago, ni rafiki yangu wa kweli.
Mm.
Alafu kwao kwa mamake mzazi pale tukaenda, mamake namjua, yanijua, ndugu zake wote tunajuana, tukachimba, nikapanda mti.
Mm-hmm. Mm.
So kuna mti wangu pale kwao Ushago.
Mm.
Aya, apart from that tulinunua ploti pamoja Kitengela hapa karibu karibu tu, na tukaanza kujenga nyumba za kufanana kabisa.
Mm. Okay.
We have houses that look exactly the same.
Mm.
Tulikuwa tunatumia the same architect, the same mafundi, kila kitu.
Okay.
Enda najua mambo yangu mengi sana.
Mm.
Yule siku moja akisimama kizimbani aseme, "Okay, leo acheni niambie kuhusu Mwakideu." Nitamwambia, "Hey, acha mheshimiwa, acha mheshimiwa, acha, acha, acha mheshimiwa. Shuka hiyo gari kabisa, shuka hiyo gari."
Yeah.
Anajua mambo yangu mengi.
Mm. Okay.
Anajua wakati wangu wa shida na wa raha.
Mm. Mm.
Mimi pia najua mambo yake mengi. So ni rafiki yangu wa kweli.
Okay.
Alafu unajua rafiki wa kweli ni yule ambaye mnatengeneza naye hela pamoja na pia mnapiga naye sherehe.
Mm. Na mnatumia, yeah.
Ushanielewa, eh?
Mm.
Sio mrafiki tu wa kupiga sherehe tu basi. Sasa huyo ni rafiki yangu wa kweli.
Kweli.
Na pia familia zetu zinajuana.
Okay. Apart from when you're not at work, ni what are your fun, interesting, say hobbies?
Yep.
Vitu gani wakati hufanyi kazi, what other things are you doing?
Hobbies. Naam. Well, number one, mimi napenda gym.
Okay.
Napenda mazoezi sana, by the way.
Mm. Mm.
Unfortunately, right now nilikuwa na ka issue, nilikuwa na issue this year 2025, so kidogo nimelemea sana kimazoezi.
Mm.
Hata kitambi changu kinaanza kurudi pole pole, inaniuma sana, lakini daktari ameniambia hold on, hold it together, usiwe na wasiwasi, utarudi.
Mm.
So nangoja tu aniambie nirudi lini, lakini bado nimejishikilia. Napenda mazoezi.
Mm. Okay.
So because I can't go to the gym, the next thing I like to do ni kuogelea.
Mm-hmm. Okay.
So pool ambazo ziko pia hapa Nairobi ni lazima uende katika inaitwa nini ile heated pool.
Okay.
Sasa mimi napenda kuogelea, sitazitaja hizi hoteli manake hazijalipia haya matangazo.
Yes.
Kwa hivyo kama siko mazoezi, mimi ni mtu ambaye napenda kuogelea, manake pombe niliacha miaka 6 iliyopita.
Mm. All right.
Naam, so pombe siko sana kwa pombe.
Mm.
Apart from that, napenda live music sana. So utanikuta on Friday naenda maskani ambapo kunapigwa mziki live.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siwezi kutaja hiyo maskani manake pia haijalipia haya matangazo.
Okay.
Naam.
Now that you're on radio, we ni mtangazaji, have you, and now there is the podcasts are coming up. Kuna maybe something that you're doing by yourself?
Kuna podcast nzito inakuja wewe hapa mbele.
Mm-hmm. Mm-hmm. Can we, tunaweza pata maybe jina ya podcast and maybe highlight?
Oh my God. Alex Mwakideu Live.
Okay.
Alex Mwakideu Live.
Mm-hmm.
This is all about Alex Mwakideu.
Okay.
Okay?
Mm-hmm.
In fact, inakuja huu mwezi wa Mei.
Okay.
Huu mwezi wa Mei. Hakuna mwezi mwingine.
Mm-hmm. Okay.
So inaanza this month of May. Hii ni podcast ya watu ambao wamenifollow for the longest time.
Okay.
Watu tu ambao wanapenda tu brand ya Alex Mwakideu. And they just love Mwakideu for who he is.
Mm. Okay.
Are you getting? I just want to give them back.
Mm.
Okay?
Mm.
Alex Mwakideu now unfiltered.
Yeah.
Because nikiwa kwa radio pia kuna mambo lazima ni filter kibao sana.
Kweli.
Lakini sasa huku nje nitakuwa nawapatia unfiltered Alex Mwakideu.
Mm. Mm.
And ni podcast ya kujenga. Si podcast tu ya kucheka. Tutacheka kweli, of course, because that's who I am.
Mm. Yeah.
Tutakuwa na good times and inshallah and all that. But at the end of the day, I want every episode to make sense to my viewer, to my listener.
Mm. Okay.
Every episode. And that's my plan. It's not about making money. Siko pale ati kwa sababu nataka client, nataka pesa.
Mm-hmm.
No, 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 no. Hii tu ni mimi to give back to the people who've been following me.
Mm. All right.
Inaanza this month of May.
Best friend atakuwa hapo Jalango?
Well, and a lot of other friends. And a lot of other friends, yeah.
Okay.
Yeah.
All right. Sawa sawa. Quick fire kidogo. A mini quick fire.
Now,
Which car do you drive?
right now I'm driving a Land Cruiser Prado.
Okay. Who do you call the most?
Who do I call the most? That is my wife.
Okay. Perfume of preference?
Yeah.
Perfume of preference.
Perfume.
Eh.
Right now.
Mm.
Jo Malone. Natumia Jo Malone right now.
All right. So, any word for maybe a young boy who's growing up in the coastal area in Nairobi, huko Nyanza, mwenye akona ile intention ya kukua kama Alex Mwakideu, unaweza mwambia nini?
Go get it.
Mhm.
Go get it means you must do everything that it takes for you to get it or to get to where you want to be.
Mm. Mhm.
And this day there are many platforms. When you were growing up, there are no platforms at whatsoever.
Mm.
Siku hizi platforms ziko mingi sana. Unanielewa, eh?
Mm.
So inaweza kuwa Mwakideu kweli huwezi kumfikia, huwezi kumpigia simu, lakini mahali ulipo anza. Anza na kile ambacho uko nacho, na kile uko nacho ni simu yako.
Mm.
Tuoneshe ubabe wako wa utangazaji katika simu yako.
Mm.
Post katika mitandao ya kijamii, alafu mtu atakuona tu.
Yeah.
Na usichoke jamani.
Mm.
Watu hawachoki. Watu wanang'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Ukichoka labda wewe umekufa. Lakini as long as you're breathing, as long as you're alive, wanasema kwa Kiingereza, better mbwa koko.
Mm. Mhm. Mhm.
Unajua mbwa koko?
Yes.
Mbwa koko ni yule ambaye anarandaranda mtaani hata ana mwenyewe.
Mm.
Unaelewa? Afadhali huyo mbwa koko anayerandaranda mitaani kushinda simba marara aliyeaga dunia.
Mhm. Kweli.
Lakini simba marara ashakufa, lakini mbwa koko bado anaweza ana hope ya maisha.
Ashakufa. Kuna hope. Mm.
So ng'ang'ana, jitume, Tengeneza ile kitu unataka kutengeneza, weka mtandaoni.
Mhm.
Kuna watangazaji wengi sasa hivi ambao walionekana tu mitandaoni.
Mm.
Kwa mfano Azziad Nasenya alitokelezea tu na ile ngoma ya Meja wakati wa corona.
Mm. Yeah.
Right now she's a radio presenter.
Mm. Yes.
Yeah.
Okay.
So yeah, that's what I'm going to say.
Aya, tupatie parting shot, maybe kitu ungetaka kusema na you've not highlighted it.
Parting shot yangu, mazuri mengi duniani, mabaya mwayatafutia nini? Mazuri mengi duniani, mabaya mwayatafutia nini?
Okay, fair.
Why are you doing that? You know?
Mm.
So tafuta mazuri tu jamani.
Mm.
Tafuta mazuri tu, usitafute mabaya.
Yeah.
Because 5 minutes of pleasure can ruin your lifetime testimony.
Kweli.
Only 5 minutes of pleasure.